Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mungu amekuwa mwema. Mji wetu kidogo una changamoto ya kimaumbile, na ni vyema wananchi wakafahamu kwamba taratibu zilizowekwa na master plan ya kujenga ni muhimu sana ikafuatwa ili kuepuka baadhi ya madhara yasiyokuwa na sababu. Tunajua mvua hii ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini yako mazingira ambayo ni vyema pia wananchi tukajihadhari nayo ili tusiweze kupata madhara makubwa zaidi. Na serikali tumewasihi sana wananchi kujenga mabondeni. Manze, send off ya wapi tena? Kwenye send off ndio kunakuwa na zile taa zinamulika. Bibi harusi anapigiwa kupiga. Tumewasihi sana wananchi juu ya umuhimu wa kutokujenga mabondeni. Inapotokea madhara ya mvua, wananchi wa mabondeni wanaita serikali. Tumewasihi sana wananchi kutokujenga kwenye maeneo oevu. Inapotokea mvua, wananchi wanaita serikali. Tumewasihi sana wananchi kuhakikisha kwamba hawajazi taka kwenye mito yetu na mifereji yetu, lakini mvua inapotokea, mitaro inapofurika, wananchi wanaita serikali. Tumewasihi sana wananchi wasichimbe mchanga kwenye mito, lakini mvua inapotokea, madaraja yakiondoka, wananchi wanaita serikali. Tumezidi kuwasihi sana wananchi kujenga kwa kufuata utaratibu wa mpango miji. Tumezidi zaidi kuwasihi wananchi kuhakikisha kwamba wanajenga lakini wakiwa wanajua umuhimu wa kuwa na sewage system. Matokeo yake wengi wanajenga sehemu ambazo mvua ikitokea kama hivi ndio chemba zinaanza kufunguliwa. Pamoja na jitihada ambazo serikali inaendelea nazo, lakini wasihi tena wananchi umuhimu wa kufanya usafi, wa kutokuchimba kwenye mito, wa kutokutupa taka kwenye njia zilizoandaliwa kwa ajili ya kusafirisha maji. Ni njia mojawapo ya kuepukana na mafuriko na mikwamo kwenye baadhi ya maeneo tunayoona hivi leo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini endelea kuwaomba tu, mvua zitaendelea kunyesha zaidi, na kwa sababu mji wetu tuko chini zaidi ya sentimita 22 kutoka usawa wa bahari, bahari iko juu, sisi tuko chini. Kwa ni vyema tukajua umuhimu wa kuzingatia haya maumbile ya jiji letu ili tuweze kuepukana na swala zima la kuteseka na mafuriko, nyumba zetu kubomolewa na maji, kuleta adha katika njia za kupita, watembea kwa miguu, barabara kwa ajili ya magari, lakini mbaya zaidi tusiondokewe na ndugu zetu tunaowapenda kutokana tu na jambo linalotokana na baraka ambazo ni mvua. Nawapa pole wote ambao wamepata changamoto katika kipindi hiki, lakini kwa mujibu wa watabiri wa hali ya hewa mvua itaendelea kunyesha na Ijumaa itakuwa kubwa zaidi. Kwa ni vyema wananchi wa jiji la Dar es Salaam tukaendelea kujihadhari na kuchukua hatua mapema iwezekanavyo. Kwenye upande wa serikali, mpango wetu uko pale pale kuhakikisha kwamba mito yetu inajengwa ili kuhakikisha tunaondoa kabisa adha kubwa na kusafirisha maji kwenda baharini. Kama mnavyofahamu ya kwamba tayari uko mpango wa ujenzi wa mto Ng'ombe, tayari iko mipango ya mito mingine zaidi ya kilomita 19 kwa upande wa Ilala, na kwa ndugu zetu wa Temeke pia iko mito mingine. Hii yote kuhakikisha kwamba tunawezesha yale maji yote yanayotoka kwenye baadhi ya milima, hasa mlima wa Kisarawe, kupita katika mto wetu mrefu kuliko mito yote ya Msimbazi, yanaenda moja kwa moja baharini na kuweza kupunguza adha kubwa. Namna nyingine ya kututia moyo na kutunga mkono ni kushirikiana tu na kuhakikisha kwamba mito hii haijai taka. Nisingefurahi zaidi kuona mito yetu imejengwa alafu watu ndio wanafanya sehemu ya kwenda kutupa taka na kujaza uchafu, na mwisho wa siku Kuleta adha kubwa ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Nimeona nianze na hii lasi kwa sababu hii nayo ni moja ya habari ambayo inaumiza vichwa vya Watanzania wengi, lakini pia ni sehemu ya kuwapa tahadhari kwa hali tunayokwenda nayo, kwa sababu mvua itaendelea kunyesha na tunakumbuka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili hatukupata mvua kubwa sana. Sisi ikaonekana au ikawezekana kwamba mvua hii ikaja kuwa kubwa zaidi kuliko ile tuliokuwa tunategemea. Kwa ni muhimu wananchi wetu muendelee kuchukua tahadhari na ndugu zetu wa TANROADS pamoja na TARURA kuendelea kuzibua ile mitaro na mito yetu ili kuhakikisha kwamba maji yanapita kiurahisi. Sisi mfumo wetu tungejenga vizuri, tukiacha kuchimba mchanga kwenye mito yetu, tukahakikisha ya kwamba hakuna watu wanaoenda kuziba njia za maji na kuweka majumba yao kwa kujaza vifusi ili mradi apate fursa ya kujenga nyumba yake. Ninao uhakika kwamba madhara tunayopata haya yangekuwa madogo zaidi. Na sisi tulioko kwenye ngazi ya mtaa, nazidi kuwasihi wananchi waendelee kutumia fursa hii ya kujiandikisha. Ni muhimu sana. Usipojiandikisha leo unapoteza haki yako ya msingi ya kumpata mwenyekiti wako wa mtaa na wajumbe wale wanne. Unapopoteza haki hiyo, mambo yote yanayotokea kwenye mtaa wewe unakosa uhalali. Mwisho wa siku unabaki kujilaumu ya kwamba laiti ungelijua kura yako ingeweza kufanya mabadiliko. Iko mitaa mingine wenye viti wa mitaa wenyewe wana uwezo wa kumobilize na kujiorganize, tukawa na mifereji mizuri kwenye mitaa inayopitisha maji. Lakini kwa nini haipo? Kwa sababu wenye viti wa mitaa nao hawapo kwa ajili ya manufaa ya wananchi, wako kwa ajili ya manufaa yao, na matokeo yao yamekuwa chanzo cha migogoro. Na namna pekee ya kuwaondoa viongozi wa namna hii ni kujiandikisha na kusubiri mwezi ujao kwenda kupiga kura, kuwachagua viongozi wazuri watakaowezesha kuunganisha nguvu kutoka kwenye ngazi ya serikali ya mtaa kwenda moja kwa moja kwa serikali kuu. Tukiacha hivyo, kero hizi ambazo zingeweza kutatuliwa na mitaa zitarundikana, zitaenda kwenye kata, zitaenda kwenye wilaya, na mwisho wa siku inakuwa mpaka Mheshimiwa Rais akipita watu ndio wanapaza sauti kwa kero ambayo ingeweza kuisha kwenye ngazi ya mtaa. Kwa niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja kwamba changamoto ya mvua sasa hivi inaweza kuwa mojawapo ya kukufanya wewe ukaona uvivu kwenda kujiandikisha, lakini wasii ya kwamba tukajiandikishe. Leo ni tarehe 9, zoezi limeanza jana. Tujiandikishe, tuhakikishe ya kwamba tunakamilisha kuwa na sifa ya kuwa wapiga kura, lakini pia viongozi wenye sifa na wenye uwezo kwenye vyama mbalimbali wakajitokeze, na taarifa nilizonazo tayari CCM wameshatangaza tarehe yao ya kuchukua fomu. Kwa nendeni mkachukue fomu ili mje tusaidiane kuijenga Tanzania yetu, kujenga mkoa wetu na kuondoa makero mengi yaliyoko kwa wananchi ambayo yangeweza kuondolewa zaidi kama watu wote tungefanya kazi pamoja. Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa ajili ya mfumo utakaotusaidia kuongeza uwajibikaji. Na mfumo huu imekuwa ndoto yangu ya muda mrefu, baada ya kukaa ofisini na kuona watu wengi wakiwa wamejaa ofisini wakitafuta majibu kwa mambo ambayo yangeweza kutatuliwa katika ngazi ya mitaa, kata na hata na baadhi ya wakuu wa idara. Na hii ikapelekea kuona kuna mahala mambo hayaendi vizuri, na ndio nilichukua jukumu la kuwaita vijana wenye uwezo wa kuandaa mfumo utakaonisaidia kupima uwajibikaji wa watendaji na viongozi walioko katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kata na hatimaye mitaa. Mtakumbuka tuliwaita vijana wengi wakaja pale ofisini na tukafanya uchambuzi wa kuwaeleza ya kwamba nini tunahitaji, na wao wakaandika namna ambavyo wanaweza kutengeneza mfumo. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zetu wa DIT, ndio walioibuka kidedea na kuwa washindi wa kututengenezea mfumo ambao leo tunauzindua ikiwa ni sehemu mojawapo ya kutafuta majawabu ya changamoto tulizonazo katika utendaji wetu wa kazi. Kwa nawapongeza sana wataalamu kutoka DIT, nikiwa natambua ya kwamba vijana wote waliokuja ofisini kupitia idara yetu ya mawasiliano pale, Walipata nafasi ya kuhojiwa na kuona uwezo walionao, lakini wengi ni vijana wazuri na walionyesha expertise ya hali ya juu sana, lakini DIT waliweza kufiti kwenye mfumo ambao na sisi tulikuwa tuna ndoto nao ya kwamba hawa wanaweza kusaidia. Kujenga mfumo sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Inahitaji utaalamu wa hali ya juu, inahitaji majaribio mengi, inahitaji ushirikishwaji wa watu wenye sekta mbalimbali, na hatimaye kufikia hatua leo tunazindua mfumo wetu wa kupokea malalamiko au kero au changamoto ambazo wananchi wanazipata kupitia mamlaka mbalimbali za uongozi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.